Hisia nyingi zimezuka kufuatia video inayosambaa ambapo mhitimu wa chuo kikuu kutoka Nigeria alichoma vyeti vyake kufuatia kutoweza kupata kazi nzuri baada ya kumaliza masomo yake. Mhitimu aliyekatishwa tamaa wa chuo kikuu alichoma vyeti vyake vyote kuanzia digrii yake hadi cheti chake cha shule ya msingi miongoni mwa vingine baada ya kukosa kupata kazi nzuri miaka 13 baada ya kumaliza shule. Katika video hiyo, mhitimu huyo raia wa Nigeria mwenye umri wa makamo anaeleza kusikitishwa na hali ya mambo nchini huku akiongeza kuwa anaburuza kazi kwa watu wasiojua kusoma na kuandika licha ya kuwa ni mhitimu wa chuo kikuu. Kulingana na mhitimu huyo wa chuo kikuu, hakuna umuhimu wowote wa kuwa na vyeti kwani si lolote bali ni kupoteza muda. Akiongeza sababu zaidi iliyomfanya amue kuchoma vyeti vyake, mwanaume huyo alisema kuwa nchi zingine nje ya nchi hazikubali hata digrii za Nigeria na itabidi mtu aishie kujifunza kitu. Sauti ilisikika kwa nyuma ikimwambia mhitimu wa chuo kikuu asichome cheti chake, lakini alikataa kwa vile alidai hakuna sababu ya kuwa na vyeti vyote kwa sababu hakuna tofauti kati ya wanaojua kusoma na kuandika na wasiojua kusoma na kuandika nchini Nigeria. Aliongeza kuwa atamshauri mtu yoyote aende kujifunza kazi sasa badala ya kwenda chuo kikuu huku akibeza vyeti vinavyotolewa na taasisi za juu. Pia alibainisha wakati akichoma vyeti kuwa kazi anayokaribia kuipata sasa ni ya rafiki yake ambaye hakwenda chuo kikuu, lakini wote walisoma shule moja ya msingi. Langu jina ni Kerin Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.